Bani, tuko Runingu na hii hapa ni ripoti ya kamanda wa mzee Ngoma Nzito baada ya kuchapa adui, anakuja kuripoti baadhi ya dawa za adui. Kwamba mzee Ngoma Nzito na ni ngoma kabisa iko anafanya kazi mzee. Kwa ulitaka kusema kwamba hivi vitu vilitoka sehemu gani mzee?
Tulitosha Kabunambo.
Sehemu ambayo adui alikuwa iko.
Ndiyo sehemu adui alikuwa Kabunambo pale kufrape ya siku ya pili.
Ina maana mpaka sasa hivi mko Kabunambo.
Mpaka siku hivi tuko pale.
Unaona tutaingia Sange siku gani?
Sange tunaweza ingia hata leo kama viongozi natuambia tuingie.
Maana mzee ndo ayaruhusu hapa mzee.
Tuko tayari tu.
Kuko hapa kuko ni mashtaka yako kiongozi. Auruhusu tuingie Sange.
Sange kuko maprocesses za kuingia Sange.
Ndiyo.
Sange haina suluhisho. Tuko na suluhisho kukamata nchi yetu. Sio Sange tu. Tunapenda kugomboa kila mahali popote adui amezuia.
Tuko Sange. Tuko Runingu hapa. Msema kwamba Runingu adui ameingia, habari za uongo. Tuko front na tuko na mzee Ngoma Nzito. Hii ni Kibenge TV na hii ni yetu sote. Tuko imara kabisa. Tuko imara Runingu na mzee Ngoma Nzito. Tuko live hapa na hii kipindi kimedhaminiwa na Diaspora du Grand Kivu chini ya uongozi wa kaka Prosper.